Ya siku ya leo nataka kusema na nyinyi juu ya jambo dogo sana ambalo litawatia nguvu. Biblia inasema imewapasa kuomba siku zote. Pia Biblia inasema ombeni bila kukoma. Pia Biblia inasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Ukifuatilia maneno ya Mungu haya, hii pumzi ya Mungu namna hii, hii inamaanisha kwamba Mungu anatusisitiza tuombe siku zote. Mungu anasisitiza tuwe watu wa kuomba siku zote. Nini tuombe siku zote? Maombi ni mawasiliano ambayo tunayafanya na Mungu wetu. Eleweka, binadamu akifanya mawasiliano na part nyingine huwa anaongeza mahusiano. Na vivyo tunapofanya mawasiliano ya kimaombi kwa Mungu tunaongeza naye mahusiano. Pia kumbuka, tunapoomba na Mungu, Biblia inasema unapomwendea Mungu, mwendee ukijua kwamba anakupenda, mwendee ukijua kwamba anakusikia, na mwendee ukijua kwamba yuko tayari kukujibu. Sasa hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Mungu wetu kabla hatujamuomba yuko tayari kutujibu. Na tafsiri yake ni kwamba Mungu anatarajia sisi tumuombe. Na kwa nini Mungu anatusisitiza tumuombe? Anajua namna pekee ya sisi kukaa kwake, namna pekee ya sisi kuishi kwake, namna pekee ya sisi kuwa pamoja na yeye ni sisi kuomba, ni sisi kusema mbele zake. Kwani tusipoomba, tusiposema mbele za uso wake, sisi hatutoweza kujifungamanisha na yeye. Kumbuka sisi tuko katika mwili. Hata mimi naongea, unaoona hapa ni mwili wangu, ila roho yangu ioni. Hii ni kusema kwamba tunapoomba tunasaidia utu wa ndani unakuwa imara, unajengeka, unapata afya, kama jinsi ambavyo tunaushughulisha mwili wa nje kwenye kuupa chakula, kufanyia mahitaji yake kila siku, na kuhakikisha mahitaji yote, mfano malazi, nyumba, mavazi. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba mpendwa, ukiomba kwa Mungu, ukiomba siku zote, ukiomba bila kukoma kama Wathesalonike wa kwanza 5:17 inavyosema, utapata faida, kwa sababu kuna wakati tunaomba Mungu tunaishi kama Mungu amenyamaza. Hivyo Biblia inatuambia tuombe bila kukoma, tuendelee kuomba, tuombe, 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 tuombe mpaka Mungu atakapojibu mambo yetu. Sasa wapendwa wengi wamekuwa na mambo yao wameyapeleka mbele za Mungu, tena wanayapeleka kibinafsi. Wanapeleka tu dakika mbili, wanaondoka, wamelala chali, wameacha, wameendelea na mambo mengine. Alafu wanayapeleka mara kadhaa tu, wanaacha, wanasahau. Angalia ni mambo mangapi katika maisha ya kawaida huwa unayatafuta mara nyingi na unayapata. Je, ni mambo yote ukifanya mara moja tu unakutana nayo au unahitaji mara nyingi zaidi? Kimsingi ni kwamba unahitaji mara nyingi zaidi ili uweze kukutana na majibu ya maswali yako. What I have to say ni kwamba ombeni bila kukoma. Mungu hapa anataka kuonyesha, tuonyeshe bidii. Anataka tujitume zaidi ya kawaida, tufanye zaidi ya kawaida. Ukweli ni kwamba Mungu kabla hujasema ameshajua, lakini anasema tuombe bila kukoma kwa sababu anajua lazima atutengeneze katika namna ya kufanana na yeye. Na kama naweza kusema tu, watu wengi huwa tunaomba kwa tamaa na tunaomba vibaya, ndio maana wakati mwingi Mungu hajibu kwa wepesi. Lakini pia Mungu anapenda mahusiano na sisi, ndio maana anasema tuombe bila kukoma. Ndio maana anatusisitiza tuombe bila kukoma. Na akisema omba bila kukoma, maana yake anajua kwamba kuna kukoma, kuna kuchoka, kuna kukata tamaa kwenye kuomba. Hivyo Mungu anatusihi kwamba tusikate tamaa tunapoomba. Ni kweli kuna wakati huna feeling, huna motisha, huna morali wa kuomba. Na wakati unagubikwa na hofu na wasiwasi na uoga, lakini Mungu anasema tuombe bila kukoma, Tuombe bila kukoma. Hii ni Wathesalonike 5:17. Lakini ukisoma pia Marko pamoja na Luka 14:38 pamoja na Marko 18:1, Yesu anasema, wakati anasema kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo tukeshe tukiomba tusije tukaingia majaribuni. Kumbe ili tutoke katika majaribu, ili tusi